Again, Chizzi Podcast.
Back again one more time.
Ndio hiyo mtu yangu. Uko poa?
Niko fiti kabisa mzee.
Aya, it's time for music review kama vile tulisema man.
It's time, yeah. Time for music review.
Lazima tu review mziki.
Lazima tu review mziki baba.
Ehe, tujue venye zile vitu zinaletwa manzi hapa juu pia of course tukibig up talent yetu ya Kenya because hawa ni wase wana come through katika industry yao, creativity yao na pia a little review pia tukuwa boost na tuambie pale wanaenda vibaya.
Yeah. Yes. Yes.
Warekebishe and all that, si ndio?
Yeah.
Haya, so far kuna mangoma kali zimetokea mbichi mbichi. Na I think tutaanza na original Koffee, Koffee mwenyewe.
Original Koffee.
She's back man.
She's back.
Ehe.
Yes.
Unamtambua na wewe pia kama msee wa show ya reggae na follower wa reggae, eh?
Hey. Lasha, Lasha, Liban, Lasha, Liban, Rien.
Selassie, eh? Yes, eh? Eh?
Buda mnaenda hivyo.
Eh.
Mtu akijaribu kuvuta sigara, unasikia fire burn.
Eh. Eh. Burn! Eh? Ni wanoma mtu yangu wanaitwa kwenye mana ya bingi ama Rastaman.
Ah, Rastaman, Rastafari community. By the way, hupenda sana kujua about the Rastafari community because waga ni like sana, unajua waga ni like sana.
Ehe. Ehe.
And then waga nalalia pande ya waras.
Mhm. Mm. Ehe.
So ni like sana Koffee.
Eh. Ehe.
Ngoma yake mbichi Koffee after 3 years, I think ni 3 ama 4 years Koffee amenyamaza mzee.
Amenyamaza man. Ehe. Na
Kutoka ile time alitoa ngoma na Sam K, you unajua Sam Smith.
namjua.
Sam Smith ni mwanaume ambaye anapigwa kende ya boot vibaya sana.
Ehe. Ndio hiyo.
Anapigwa nyuma style moja ijuani.
Ehe.
So Koffee alitoa ngoma na yeye and then hiyo ngoma ilikuwa na video.
Bas. Mhm. Mhm.
I think mahali alikosea ni kutoa video.
Bas.
Angeacha ikiwa audio ingekuwa fiti.
Ehe. Yeah.
So video Sam K since ni jamaa wa kuokotwa nyuma akaleta vako za kuoko kwa video.
Mhm. Yeah. Kuokotwa man.
So kuna scene mpaka jo ulimi zinaguzana jo man to man.
Nani hiyo nilijua marasta lazima wangeongea man.
Buda Buda jo 4 hours after imeanguka ina Kingston, Jamaica.
Stan Jamaica. Na ilikuwa na maviews mbaya.
Buda ilikuwa na maviews.
Si unajua mafan wa some
Nikaenda hapo ni wa UK, sijui ni UK ama ni US.
UK ya.
Ai. Buda nikaenda pale kwa comments.
Mhm.
Koffee wayedo. Why you mix up with a Babylon little girl?
Yeah. Ay, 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 ay.
We are tell you, now come the Kingston yard.
Yeah.
Wakaanza kupatiwa warning. Naambiwa sika, si ndio buda?
Unaambia sasa Koffee.
Sasa nikaenda nikaanza kuangalia ma review za wa Jamaica.
No wonder alienda. Yeah. Yeah. Mhm.
Wa Jamaica walikuwa wamejaa ma podcasters.
Yeah. Mhm. Mm.
Ma podcasters ndio walikuwa wanachocha. Wanasema she not come in a Jamaican club.
Mbaya man. Mm.
She's a Babylonian. She not come in a Jamaica. She come ruin Jamaica paradise, Jamaica island of the Most High Jah.
Yeah. The pussy wall.
Bombo clat, ras clat, blood clat.
Bombo clat. Welele. After kuwashindia Grammy mazaka kidogo achome hivyo.
Yeah, so I think hii time yenye Koffee alikuwa amenyamaza, alikuwa yeah, alikuwa hata ametoka JA.
So that's she took a break, eh? Mhm.
I think alikuwa Bahamas.
Uh-huh.
Last time niliona akihojiwa na ilikuwa ni interview moja yenye hakuwa anataka kudu, lakini alidu because ilikuwa ni BBC, I think.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni kampuni kubwa.
Now is she openly gay ama she's not?
Koffee.
Mm.
Koffee ni mtu wa madem, lakini hajai sema.
Uh-huh.
Unajua hajawahi atakagi hiyo story, atakagi hiyo story kuiongelelea.
Hajaisema. Declare. Mm. Okay.
Watu ndio iongelele, yeye waga anaweka chini ya maji but vile waga anavaa because waga anaficha matiti sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Waga akivaa t-shirt unaweza tell zimefungwa na huku nyuma zimefungwa, yani design ikue yeah.
Yeah. Tight kabisa ya. Mm. Mm-hmm. Inaonyeshana ana, yeah. Mm-hmm.
And then unajua pia wale watu wanatembea nao kama huo Sam Smith, unajua amekuwa na mademu wengine wa kulambana lambana.
True. Eh. Eh.
So unajua huwezi ficha kila kitu. Juu mraya kama huyo, mraya kama we ukijua Jamaica vile ni nchi iko hivyo, unaweza fanya nini na mjamaa kama huyo kweli, eh?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Buda, huwezi.
Because wewe unajua tu wale majamaa wanakungojea.
Wanakungojea tu.
She ruined the name of Jamaica.
Miaka.
We are say Jamaica is the island of the Most High Jah.
Yeah.
And we are not going to allow a little girl. She a win Grammy. We not have problem with Grammy.
Grammy.
No, we not. We have problem with Babylonian.
Babylonian team, tutaki your story.
Buda.
Yeah.
Nilikuwa naangalia hizo ma interview.
Ah man, kidogo career yake ishe man.
Kidogo kare juu unajua ukataliwa home.
Yeah.
Ah, mambo yako waga mbaya.
By then kuisha kuisha man. But now she's back man.
She's back.
Currently yuko na 1.76 mil subscribers.
One point,
Na hii video already imegana iko, yeah, it's 10 days old.
iko 10 days. Eh? Yeah, 10 days old.
Iko na 650K views man.
Yeah. Na pia nini, alikuwa unaweza tell alikuwa na depression because ameongeza weight sana.
Yeah.
Unajua mademu akiongeza weight inapelekanaga na akili yao.
Yeah. Mm.
Aongezagi tu hivi, either amefurahi sana ama ako na stress sana.
Ama kona stress sana.
So Koffee vile nilimcheki ameadisia manze, amenona.
Mm.
Amenona sana.
But me, she's one of my favorites by the I like her songs kama W, Na ile ngoma ya Toast and all that by the na kuna time pia alikamingi Kenya when she was still hot, kam Village Market, nikaenda kwa concert yake.
Yes. Uh-huh. Oh, uliendaga?
Ah man, I appreciate her performance, man. She's one of a kind. And also pia Chronixx pia kumuendorse ilikuwa kitu ya maana, man.
Uh-huh. Yes.
Eh. So pia ma Jamaica walibania Chronixx hapo hivyo.
Ah, of course. Chronixx, the last video niliona ya Chronixx.
Eh. Yeah.
Chronixx by the way pia aliduka Kofi. After hiyo scandal aliingia chini ya maji.
Eh. Eh.
Aliingia chini ya maji kabisa, akadelete kila kitu kwa Instagram.
Ay, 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 ay.
Akaanza kuweka mavitu za ujinga kama unaona tu picha tu ni dark, ni picha tu ni ya black to dark. Unajua wasanii waongeaga na njia mingi sana.
Ni kweli.
Because the last video niliona ya Chronixx, alikuwa ameshika mic and then majamaa wanamdiss, ilikuwa Jamaica.
Yeah.
Mwambia Babylon, push your wall, bamba kla.
Na wamelipa tiko tu wakuja wamdis.
Bamba azi.
Eh.
Alikuwa ameenda area ya Waras.
Oh, area Warasu huko eh.
Unajua Chronixx ni mras. So alikuwa tu anawaperform. Unajua ni ile tu anaperformia Waras.
Hapo. Umekaa tu Warasu wenzake tu eh.
Si ati ni watu wengi. Waras tu ka tuseme watu ka 20 hivi.
Alafu wanamfirebone.
Wanamfire Buon manzie, nilimcheki manzie alikuwa anakaa ni kama anataka kulia because unajua ukiangalia ameinua reggae,
Manze jo. Eh, imefikisha reggae mahali.
mahali. So ili affect Kofi, ili affect Protoje, ili affect Chronixx.
But Chronic
Kuna kadem kanaitwa Lila Ike, sijui kama unakajua.
Nakamezea kale kasupa.
Ako naye kalishasema kana lamba nyap.
Eh, ako kako open. Ako kako open kamesema. Eh.
Kalisema and then kwa na nini story Jamaica and then saa kakarudi kakasema me I stop it.
Yeah man.
Me I wanna get married.
Yeah, stop it. Yeah.
Me I wanna get twins. Me I go and get my Jamaican king.
Yeah. But me question moja miuliza. Is it really that important to air out your sexual preference? Because me, I think it's personal. Whatever you do in the bedroom, it's your personal business.
Yeah. Yeah, alisema kwa live. Yeah, alisema kwa live. Alisema kwa live. I think ilikuwa around 2021 hapo.
Yeah.
2020 2021. Alisema me I play reggae me like woman. Yeye akaanza kuguza Hey, Buddha.
Them. Eh. Kwani wacha tu niseme kitu kingine Warasi.
Buddha.
Eh? Jamaica huko.
Wacha ifike kule Jamaica.
Eh.
Mpaka majamaa kaa kina Sizzla.
Eh.
Yana go take disrespect na reggae.
Walala.
Reggae is a jam music.
Man. But wanafaa kuanda, okay, do you think wanafaa wa accept sahii wana deal na generation iko free?
Hawezi accept, hawezi accept. But wale watu wanapiga reggae sasa hii.
No, but you see, they are being faded off. Unajua, hao ndio watu wanabaki sahii.
Yeah. Yeah.
Because they won't live forever.
Yes.
Yeah.
Hao ni mpaka kudedi mzee.
Eh?
Wacha nisikudanganye.
Mpaka udedi.
Wacha nisikudanganye.
Eh.
Ikikuja kwa Waras, ile yao ni mpaka kudedi.
Yeah. Eh.
Wako against
Land system.
Babylonian system.
Mi natambua reggae, napenda reggae na pia nishapiga show ya reggae na oh, kunacheza show ya reggae.
Yeah.
Reggae ni music poa sana na ni beautiful, but you have to accept one thing, things are changing.
Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah.
The same way pia kina Jua, kina Nonini wali accept wakasema kuna generation ina come na hiyo ni time yao wajibambe.
Wacha wajibambe. Wacha wajinice up. Wacha wajinice up, yeah.
Sawa sawa. So enda ucheki hiyo video inaitwa Coffee, brand new, si 1080, ni kama hizi za kitambo, old school.
Amepiga old school kidogo, yeah.
And then anasema bado hata kikaa come back she still hits. For me, out of 8 out of 10 unaweza ipatia ka?
Yeah. Kofi of course waga 10 out of 10 because amebadilisha flow. Ukisikiza hii ngoma si flow kama zile alikuwa anatumia.
Yeah man.
And then ame big up Masika. Mi waga fan wa Masika. Masika is a dancehall artist, dancehall na Jamaica. Video ikianza unaona akiingia kwa ndae unaweza tell ngoma ya Masika.
Yeah man.
So sijui kama ampiga collab na Masika kwa hii ngoma ama kuna remix yake inakaa, I don't know, but alianza na Masika.
Yeah.
So hiyo ni big time. And then unajua Kofi ni Kofi.
Yeah.
So alikuwa anaonyesha wale wasanii wengine, she's still the big thing in Jamaica.
Bas, bas.
After all this time, I'm still the big
Yeah, just wake up and smell the coffee, man.
Wake up and smell the coffee.
Yeah. Ndio hiyo. Huwezi jua man, anaweza kutusikia seme miaga kama protect kama man Kenyan man, you know, in the team.
Yes, sir. Yes, sir. Me I go give that man him wearing blue shirt. Me I want give him the thing. Oh, yeah, yes.
Anyway, ndio hiyo. So moving on, nataka pia tu review ngoma ya Willy Paul na Innoss'B inaitwa Bingiri.
Yeah.
Willy Paul tunajua alikuwanga gospel artist kitambo na siku hizi anasema ni mangoma za love. So kutingisha kakiuno hapo kiasi, mtu yangu ndio yake.
Ah, mu mcheki zungusha pale. Ah, brother.
Na Willy Paul so far ana command subscribers kama 1.3M na hii video imegana karibu 1.2 meter in a span of almost, is it 10 days?
Yeah. It's actually a week na iko sponsored. Na hii song bado inaendelea kugrow. Na enyewe ukicheki hii song, kuna ngoma pia ilifanywa 5 years ago na featuring huyu jamaa ya Diamond. Ilikuwa kali sana. Ilikuwa inaitwa Yope. Na inakaa familiar sana. Like the videos are so alike. So I'm always thinking maybe Willy Paul hujaribu kufanya sana what Diamond is doing, because I think Diamond does everything right. I don't know.
Willy Paul waga pia mi waga na cheki hivyo.
Umecheki hiyo video?
Willy Paul waga Diamond wannabe ukiniuliza, because hata jina yake si ni Wasafi.
Yeah.
Willy Paul Msafi.
Wasafi, Msafi.
Willy Paul Msafi, si ndio?
Yeah.
Mbona uchukue jina mi ushinda gua, mbona Willy Paul asijoin tu Wasafi?
Ile record label ya. Si maybe ashajaribu lakini wakakwara, but anyway, me I always say one thing.
Huh?
Ile kitu best huwangi inaemulatiwa. Unajua? So probably he knows, he sees where Diamond is doing it right. So anaicopy akiemulate. Musema kitu poa ndio inakopiwaga mtu yangu.
Yeah, but isikue obvious.
Isikuwe obvious sana because this is too obvious.
Isikue obvious mpaka tunajiita Msafi.
You know?
And then uko na beef na ule jamaa mwenye hero wako. As in unapenda Diamond but uko na beef naye.
Inaitwa love hate relationship, yeah.
So love hate relationship. So hatuelewi kama unamdai, unajua
Hapana.
tuko in a time where we have to ask the question in a Jamaican, so we have to ask the question in a this your time because you know them more than youth.
Will Pose ni mtu wa Waresh, mtu yangu. Man, in a this year time. You know?
Yeah, them push it on the backside.
Yeah.
So lazima tuulize because unapenda Diamond too much mpaka umejiita jina yake, lakini unatuonesha uko na beef na yeye.
Yeah. Bana.
Akifanya kolabo na mtu, the next person kufanya kolabo na yeye ni wewe.
Uno, ni wewe pia yeah. It's too obvious, man.
Ukiangalia the style of the video,
Yeah, you're right, yeah.
even the dancing of the video, the style of the video pia ni kama kuna aspects zimechukuliwa, si ati umecopy video, but kuna aspects umepata inspiration kutoka kwa huyu jamaa.
Somehow. Kutoka kwake.
So sio ni haja ya chuki. Mimi naona achukue tu Diamond amwambie ni aje.
Buda. Ni sign Buda.
Ni sign kwa Wasafi, ni sign kwa Wasafi because
Tufanye mambo, man. Kwanza sasa hivi ame offload kina Mbosso.
ameupload akina Mbosso, na nani hayuko, si ndio? Harmonize pia hayuko.
Harmonize alitoka kitambo.
Konde, so amebaki na Rayvanny.
Bas.
Rayvanny na nani mwingine?
Rayvanny na kaka kasichana kanaitwaje?
Kagani kale kale Zuchu katoto Blackberry kale kazuri.
Zuchu. Yako.
So anaweza ingia pale abaki wakuwa wanatembea because Diamond hutembea na watu wake.
Fanya mambo.
Na of course if he makes money wana make money because ni Wasafi.
Ni kweli. Ndio hiyo.
Na ukikuwa na Diamond utakuwa star because Diamond ako booked every time na anatembea na Wasafi everywhere.
Every time, man. Everywhere.
I think the only place aendi nayo ni Majuu. Majuu pia anaendaga nao.
Yo huenda.
Oh, anaenda eh.
Yo huenda nao. Yo huenda nao if probably maybe wakitaka kuona wote, wakitaka the Wasafi label wataenda.
The Wasafi team. Yeah, Willy Paul join pale because I don't see the reason why unaweza kuona wewe una hate msee sana while every signs inaonyesha unampenda ama unamuona kaa hero because unachukua aspects za career yake unaziekanisha.
Kuemulate mtu hivyo sana.
So video yenyewe iko fiti kabisa.
Ulipenda video yenyewe?
Video yenyewe iko poa kabisa.
Nimeshoot hapo Nation Center hapo Macmillan like,
Nilicheki. Video yenyewe iko fiti kabisa mzee. Si nimekwambia kuna aspects mbili tatu hapa na pale zenye zinapelekana na Diamond.
Yeah.
So ukiona hivi inakuvutia because Diamond pia video zake ukuvutia, yeah.
Kabisa. Ni kweli. Ulipoze me I'll give it 8 out of 10 and bado ina grow, so kama in one week make it to 1.2 million, this has potential to grow even to a bigger thing. So go and check it out. Patiana review hapo hivyo kwa hiyo video.
Yeah, manzee jo, make sure support Willy Paul. Unajua ni poa support pia wasanii wetu wafike pia mahali Diamond amefika.
Yeah.
Unajua ndio waache ku look up to Diamond.
Ni kweli. Ni kweli, man.
Unajua Willy Paul akiwa ako na maybe ka private jet kake, unajua kata mrarukia. Unajua mimi najua form za wasanii.
Kitambamba.
Wasanii yani hizo vitu zinaleta happiness buda.
Ni hiyo.
Luku, nyumba, magari.
Ganji.
Juu hizo ndio vitu zinafanya mpaka anaweza kujisifu. Unajua kazi ya wasanii ni kujisifu.
Kabisa.
Kabla uniongeleshe make sure uko na range. Unajua hivyo ndio wasanii huongea.
Ndio hiyo.
Kabla uniongeleshe make sure uko na keja yako.
Bas. Ndio hiyo.
Sibishani na wasanii wanalipa rent, unasikia? Kama unajua wewe ni msanii unalipa rent, bishana na wasanii wanalipa rent.
Brent. Ni noma, ni noma, ni noma.
No, unakumbuka Jaguar na Prezzo walikuwa wanabishana na Do. Sasa wasanii huaga.
Nakumbuka ganji.
So tumsupport by the juu I think pia ana Ana like success ya Diamond financially.
Financially. Yeah.
I think hiyo pia ndio inamvutia zaidi.
Rating yake ya video 8 out of 10.
Willy Paul kama unajua mimi huwaga fan wa Willy Paul na I don't know why you try kuwa kaa Diamond. Willy Paul ako na talent noma.
Mrate mtu yangu, mrate 1 out of between 1 to 10.
Wacha nimtupie 6.
Ah, mtu yangu bana.
Wacha nimtupie 6.
Ah ah.
Wacha basi nimuongeze kamoja nimpe 7.
7.
Wacha nimpe 7 because ya huyu jamaa alikuwa mpiga na Diamond.
Ah, sawa.
Huyu anaitwaje?
Inos B, Inos B.
Inos B alikuwa mpiga
Ametoka DRC guys.
na Diamond. That's why nimempatia hizo. But angekuwa mpiga solo kama zile fanya sijui nene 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 fanya. Sio ngoma yako naimezea hiyo.
Nakumbuka ya.
Fanya. Hiyo naipatia 10 over 10 because ako solo, amejiamini, video ni kali, ngoma ni kali. Mimi hupenda wasanii wanajiamini.
Aha. Ni kweli. Haya sasa mi nampatia 9 out of 10 Willy Paul, keep on growing man bro. Sawa sawa. Alafu wacha tu, yeah man.
Unampatia 9 out of 10 bro. Yeah, fiti.
Ah, Willy Pozee man, mi mumfeel.
Willy Paul, Willy Pose.
Cause ni msanii kuimba vocally anaweza imba.
Willy Paul ako na sauti poa. Hata sijawahi understand ni kwa nini anataka kuwa kaa Diamond, because anaweza pita Diamond.
Umeona? Diamond hawezi imba, unajua hivyo eh?
Diamond hawezi imba.
Eh.
Ule si amepigana. Unajua ukishachanganya mate sana za hao watu, manzee unaisha buda.
Hawa watu.
Because unapata dem anakupiga mate kama ndio kupiga makali.
Na ujui ilitoka wapi mzee?
Buda ni makali, unajua mahali imetoka. Mwingine ametoka kwa kikete, mwingine ametoka kwa jaba. So unajaribu kuenda pale kuimba sauti.
Kuimba. Producer anakuambia ya, Diamond itabidi tuweke autotune hapo.
Kweli kweli, autotune pale.
Autotune pale.
Anaitagwa Mondi.
Nimo?
Mondi.
Mono itanga Mondi.
Wanamuitaga Mondi.
Oh, Mondi.
Mondi. Mondi.
Oh.
Toa miwani kule ndani ya studio, giza iko studio, miwani ya nini Mondi? Lakini tunakuambia.
Toa miwani kwa studio. Eh?
Sikiza akiwa na headphones.
Eh, umesema.
We, sisikii, toa bana kipaza sauti kwa masikio. Nini Mondi lakini wewe? Mbona waleta umbagala hapa?
And Toxic Lyrikali inaitwa Get Busy, na ukisema tu jina ya Dyana Cods mi namuitanga Miss Tingalingaling, School Bella Ring, Nyege O'Clock, mtu yangu.
Puyaka puyaka mde Shabba Ranking. Dyana Cods manzee jo. Unajua sometimes wacha niseme hivi, nikibonga hizi stories za kina Dyana Cods, kuna majamaa waga wanaingiza my age. I am a single boy.
Yeah.
I am a single boy.
Yeah.
So nikianalyze Dyana Cods na muanalyze kama single boy. Unaona? Kama ni akubeba akosa.
Ako sawa.
Na Dyana Cods ananga uchoyo na hizo mguu. Anatuonesha sote.
Bas.
Wale wanazitandika na wale wazitandiki.
Bas.
Sisi wote tunaziview, so ziko sawa.
Tunaziview. Ziko sawa. Sawa sawa. So hii song currently yuko na 85K, almost 85K subscribers kwa YouTube, na hii song imegana 450K views in 5 days.
Ay, yes.
Yeah. Na song yenyewe ina trend at number 4. Kitu mimi naweza sema na udem, I think mwenye ana work na yeye anampatia advice poa. Anauza sex appeal, then she's creative, anaweza chora, then tu majenzi wanamlike tu, yuko na tu vibe kali.
Ako na vibe kali, unajua, as in kuwa female rapper kwagi rahisi mzee.
Si rahisi man.
Inakuwaga ngumu sababu lazima useme vitu zenye zitafanya watu watafikiria we ni pokopoko. Unajua wakiongea, nataka jamaa atanisukuma, sitaki boy atapiga shot moja, unajua sex appeal, unajua pia mimi nasikiza, kumbe Dyana Cods anataka kijana anaweza piga.
Sex appeal, send it out there. Takuniambia uratchet na inauzaga?
Inauzaga mbaya mzee, buda unaisikiza, kumbe Dyana Cods anataka kijana anaweza sukuma.
Eh?
Ngoja tu unaenda inbox, Dyana Cods, of course.
Unaweza mari? Umeweza mari kapo? Eh?
Si ni usanii mzee.
Uko serious mtu yangu?
Buda si ni usanii.
Eh.
Ama kama ni serious hiyo naye hapana.
Eh.
Lakini kama akishamaliza kuvaa hizo vitu anakuja kwa keja, ananiambia unatakaje nikuonyeshe kidogo.
Siku Oh.
Naambia, ai, ukikosa kunionyesha na video yako. Dyana Cods ni mrembo mzee. Wacha tukue realistic, ni mrembo.
Yeah.
So Dyana Cods ni manzi mwenye maboys wanaweza taka kutwanga bro.
Eh. Yuko na almost like 10 videos and they are doing actually very well. Kuna hii ngoma debut yake nayo hii ya kiana huyu jamaa anaitwa AJ. Hii ngoma imehit mbaya sana, iko na almost 15 million views and kiangalia pia hizi videos zingine zina grow tu pole pole. So but I think Dyana Cods has what it takes, and I think I first saw her kwa ngoma inaitwa Morio Wazenza ya Wakadinali.
I think maybe she was part of the clique Rongrende.
Morio Zenza. Ah, si unacheki mpaka jeshi yake vile iko.
Alikuwa very, hey man, me big up to Wakadinali man, umoja man.
Ni maboy wa hood. Maboy wa hood, unajua Umoja manze, umoja ja town ya.
Yeah. So I think now even walikuwa nampeg sana, this is the next baddest female MC coming in, mpaka to the point of Femi One amefanya ngoma na yeye, definitely iko sawa.
Definitely. Dyana Cods, Dyana Cods ni mdeadly. Dyana Cods ni mdeadly. Ako na flow kali, ako na confidence, ni mrembo and then ako na ile sex appeal.
Bas.
Unajua kuna madem tu ukimwona akiwa na ngodha kwa vida, akili yako ikuagi hapo. Unaga tu ni dem, ana suruali. So unaendelea shughuli zingine. Lakini sasa Dyana Cods ni wale unasema eish, hey.
Eish.
Alafu unajua anakucheki na zile macho za inakudai eish buda.
Basi utulie na nakutingisilia.
Nakwambia jo unakaribia. Si unajua mimi niko na watu maboy. Namuona video za Dyana Cods. Unaona jo macho itoki hapo.
Macho itoki hapo.
Naambia vijana fanyeni homework, wacheni ujinga. Wacheni ujinga wewe, hii ni video mzee. Wako ai kwani baba unaona video gani?
Baba, baba. Gani hizo?
Naambia unauliza swali gani bana? It's music.
Hii ni review bana.
Hii ni review. Mimi ni mtu nafanya podcast.
So 1 out of 10 unaipatia ngapi hii?
Ah, Dyana Cods nampatia 8 bro.
Ehe. Buda. 8.
Nampiga 8, nampiga 8.
Ehe. Mi pia mi nampatia 8.
Nampiga 8. Nampatia 8. Dyana Cods waga nimemrank mbaya.
Mi I first
Na nampatia 8 na iki hit ni 10 over 10.
Ehe. So hii tupe time maze, go and check out the video pia, check out the video, muipatie comments, alafu tuone venye kutaenda.
Unajua ita hit hiyo, yeah.
Alafu lastly nataka tumalizie na ngoma ya Tipsy G. Ni Twanganya, wameficha jamaa anaitwa Parity Vunulu.
Tipsy J bro. Tipsy J. Yes.
Tipsy G unammezea ngoma ya TikTok, ile ni TikTok.
Tipsy G nammezea fiti sana TikTok. Sasa ndio kwa finish kwa mala. Leo ni kwa finish kwa mala.
Ndio jamaa pia finish kumalo sana sana sana.
Aha.
Na huyu jamaa manze yuko na almost 94K subscribers, bado still growing, na hii ngoma iko na 120K viewers in only 10 days, na imesample beat ya ile ngoma ya Bidii Yangu ya Jua Kali.
Oh, Jua Kali, yeah.
Na video manze pia iko na tu the same feel kama hiyo ngoma ya video Bidii Yangu, ma3 yani. Basically song yenyewe ni ya kubig up ma3 za area zote, Ronga wapi, sema ni culture ya Nganya, and I think it's going to work out very well, man.
Yeah, definitely. Kama ni kubig up ma3 hiyo lazima iwork sababu unajua culture ya ma3 ni culture yetu, culture si tuliipata. Unajua kuna majenzi wanaweza fikiria si ndio tulianza, si hatukuanza culture ya kuchora ma3 graffiti.
Ilianza kitambo tuliipata ya
Si tuliipata. So labda tuambiwe na the previous generation kule walitoa.
bas.
Unaona? Because the previous generation I think ndo wali resist. Wacha nione kama naweza patia na history ya transport in Nairobi because graffiti is in Nairobi, to be honest. Hizi tao zingine hiyo culture kwagi imeshika sana, imeshika hapa hivi Nairobi.
Yeah, ni kweli. Kabisa.
So the previous generation ilikuwa inatumia basi.
Yeah.
Mi wale nilikuwa naona nikiwa mtoi ile akazungusha, si unajua?
Ni kweli. KBS.
KBS. So sijui kama kulikuwa na ma3 bado hiyo time, lakini ha?
Ilikuwa ni era time, business ya mabasi ilikuwa ya Nyarge. Kulikuwa na Nyayo bus za green, alafu sasa hizo mabasi KBS.
Nyarge. Oh. Oh.
Kulikuwa hivyo, matri hakukuwa matri, ilikuwa tu ni basi upande hivyo.
Oh. Oh, so wale walikuwa mbele yetu walikuwa na wale walikuwa mbele yetu walianza kuresist hizo ma.
So ikaprivatiziwa sasa. Unajua sasa venye vitu zikaanza kuprivatiziwa, watu wakaanza kuingilia, pia vitu zikaanza kugrow. Watu wakaanza kukubaliwa kubuy ma3. Alafu sasa pia vijana wakaanza kukua creative, wakasema tunaweza pia pimp ma3 iwekwe muziki, isikuwe kama ile basi, ndio attract excuse me, more customers.
Isikuwe kama ile basi. Yes. More customers. Yes.
Then pia industry ya graffiti ikachomoka.
Yes.
Unaona? Unajua Moha Graphics.
Yeah, namjua Moha Graphics. Yeah.
Sasa watu kama hao sasa.
Watu kama wana wengine wengi sana wameinuka sana ikikuja ni mambo na kuchora vibonzo katika matatu.
Bas, ndio hiyo.
So hiyo industry imelea watu wengi sana.
Watu wengi sana man.
Tukianza kuangalia madonda, sababu usisahau KBS haikuwaga na donda.
Ni kweli, ulikuwa wewe unaingia mwenye yuko ndani huko hivyo kishakaa mnalipishwa.
Sababu mi nakumbuka gani ilikuwa KBS ilikuwa na mlango mbili by the way. Kulikuwa na mlango mbele na inside.
Mbele na nyuma ya.
So mi walikuwa wananimezeaga tu. Mi nilikuwa na hankwa ya nyuma nikiwa macho yangu iko ndani.
Ulikuwa
Naangalia tu vile anakaa makaribia.
kama unadondoka kabisa.
Because ilikuwa inajaa. So ndio atakam, lakini unajua lazima alipishe. Na kulipisha sisi naye hatuendi. Unajua mimi nimechukua ya bangu but nashukia Mathare.
Ni kweli.
Nashukia Mathare. So niko rada nikiona ame nini. Na watu wengi sana walikuwa na survive hivyo. Unajua si wengi sana walikuwa wanaenda home na hizo mabu.
Sana.
Juu hata kuna mabuda walikuwa wanashikilia, anaambiwa pesa kwa maana ngoja ifike kwa stage nikutolee pesa.
Ngoja na stage bwana. Na upinji pia ilikuwa mingi, Ama ikuwa
Unafikiria sina pesa? Hivyo kwa stage anashuka kama ameenda.
Ameshuka kama ameenda. Ehe.
Upinji pia ilikuwa mingi. So ni kama hiyo generation ya before, sasa niseme generation X. Walikuwa na resist the buses hizo madaf za Nyayo, the Kenya buses walikuwa na resist.
Yeah.
So waka embrace matatu culture na ubaya sana.
Bas sana.
And then sisi kama watoi wao tukakaa
Tukaifuatilia sasa.
tukaifuatilia na ikaanza kupatia mavijana wengi sana. Unapata mavijana wengi sana, wacha niseme Eastlando, ulikuwa unasikia huyu ni dereva wa ma3, na siku za ma KBC hakukuwa na dereva. Hiyo ma KBS, siku za KBS hakukuwa na dereva KBS mtaa.
Ba matri. Eh. Bas, bas.
Ilikuwa tu ni mabuda. Mimi nilikuwa naona tu ni mabuda, hata donda ni buda.
Ehe.
Mzae fulani ako kitu kama 50.
Yeah.
So ni industry yenye sisi wenyewe tumegrow, ni industry yetu.
Bas. It's a youthful culture.
It's a youthful culture na ni culture yenye imekuwa documented mpaka majuu.
Matwana culture.
Nishaona CNN, Al Jazeera wamekuja kusema manzee jo tuwaga tuna au kwa watu waga wana pimp personal cars, si waga tuna pimp PSV.
Yeah. Tujaiona vitu kaa hizi. Bas.
Kwa hiyo you're pimping PSV.
Bas.
Yes, of course.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaona. And then sasa since waliona picha zao zinachorwa wakakuwa interested because huchora wase wa US because it is urban culture.
Yeah. Sana. Yeah.
Ni urban culture.
Nakumbuka Trey Songz akiwa around mazee alienda akaona ma3 imechora yeye mazee alisema lazima aipande man na akaipanda. Yeah.
Analipanda. Inawamalizaga. Niliona pia Ibrahim Traore pia.
Ehe.
Alikuwa anasema manzee big up Kenya because amechorwa kwa matri mingi.
Eh.
Amechorwa matri mingi bro.
Sana man, sana man.
Buda mawase wa graffiti. Unajua wase wa graffiti unapelekanaga na ule msee anaonekana ni kama hero.
Yeah.
Kwa wasee, ama kwa madem, kwa Rihanna, Buda Rihanna ziko zimechorwa.
Kabisa. Eh. Riri man.
Riri Buda, kwanza kuna matri nyingine ya 58 jo. Alikuwa amechorwa jo hapa juu jo, nilikuwa napanda jo kabla nifike jo, niko tu hivi.
Namcheki mzee.
Riri jo, alafu amechagua ile picha yenye mnyonyo ziko nje buda.
Ziko njei mzee.
Ziko nje hii, alafu ni imechorwa na mtu anajua kuchora graffiti.
Bas.
Si mtu ana try.
Eh. So mi napenda venye pia watu wa graffiti wanaji express through art, through wakipaint mtu kama Traore, unajua utaka ujiulize huyu ni nani, then you go and Google, alafu unakuwa kuona ni jamaa na liberate Africa pole pole by kuanza ku liberate country yake.
Yeah. Yes. Liberate, you know. By the way, unajua wameshikana sahi. Wameanza bank. By the way ni news.
Eh? Wameanza bank.
Wameanza bank. Niger, Burkina Faso na Chad.
You know?
Hizo country tatu.
Hizo tatu.
Wamesema wameanza banki yao.
Na tulibonga hii story mzee.
Wameanza, so wakianza banki yao utapata wame expand their country.
Bas.
Wametoa visa nini, unaweza pita.
Unaweza pita mfanye trade.
Kutoka hapo wakuwe na currency yao.
Bas.
So Unity Africa ikianzia hapo, they will be the fathers of African unity.
Eh. Eh. Oh yes.
Si unajua?
Something nice man.
Si ndo tulikuwa tunafaa kukua, but Uhunye akaimes na Obako akaimes.
Bas.
East African Community tunakumbuka?
Sinakumbuka vizuri sana.
Mpaka passport tunakumbuka inatoka passport kutokaga East African Community.
Ilitokaga. Eh.
Inakuwa imeandikwa East African Community, si Kenya.
Yeah.
So tulikuwa tunge unite, akina Rwanda zingeingia, nani waingie. Na unajua wale wanakujaga baadaye, wanakujaga kufuata sheria zetu.
Ingie. Tuzie tu East Africa, East zetu bana.
Yes. Na mi manze jo Ibrahim Traore, mi I'm one of the biggest supporters wa Omse.
Yeah. So hii track unaweza ipatia 10 over 10.
Track of course hiyo ni 10 over 10. 10 over 10. Anything yenye iko na urban culture.
Big up Tipsy G.
Anything iko na urban culture, hiyo ni 10 over 10.
Yeah. One thing about this guy, I want to commend his professionalism na venye anachukulia industry, music industry yake ama art yake very serious because amejibrand mwenyewe.
Yeah.
Ukiona msanii anaandika jina yake kama saa wewe venye mahudi yako unajia Rowan, labda unajimezea na unajua una sell nini.
Yeah, Rowan and Car, bro. And we check out. Yeah, una sell, yeah.
You're wearing your own brand. That's how Fubu walianza. Unajua Fubu? Wale madesigner wa Fubu for us by us.
Fubu nawajua. Yes.
So Tipsy G endelea hivyo hivyo pia naona ameendorsiwa na ma betting company na huku na kule anafanya mambo tu. So endelea hivyo hivyo pia mimi naweza kupatia 10 over 10 hapo hivyo mzee.
Yes, sir.
Haya, music review ya hii wiki imekatika.
Music review katika baadhi, kama kuna any new music, unajua hatuko rada ya kila kitu. So unaweza kuona watch na uko rada. Unaweza ukatuambia muziki ni gani, ama pia unaweza weka link pale katika comments.
Yeah man.
And tutakuwa tuna check out music, unajua. International mimi kwa of course ni nimelala side. Selassie the first now. Live and reign na Vybz Kartel MCA.
Yes I. Mimi nani local to death man, Kenyan to the fullest man, representing Kenya all day every day, area 254 mbaya.
Like, share, subscribe.
Ndivyo kazi mzee.
Chizzi Podcast.
Hivyo.